Daddy, I want to talk. Kwanza nataka kujua mama yangu yuko wapi.
Alinipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyoni mwake kote.
Kwa sababu kila siku nikikuuliza hili swali unashindwa kunipa majibu mazuri na majibu ya kueleweka. Nakumbuka toka kipindi kile umeachana na mamangu, sijabahatika tena kumwona. Leo nataka kujua, je, mama yangu ni mzima au kafariki? Na kama kafariki, basi niambie hata kaburi lake liko wapi ili niende nikachukue baraka zake. Dadi, nataka kujua familia yangu iko wapi.
Kwanza unapokuwa unaongea na mimi usipaze sauti. Tambua unaongea na mzazi wako. Unaniuliza, unafoka.
Sinaongea taratibu tu hivi ili tuweze kuelewana.
Hebu kelele basi. Blai, mimi sina muda wa kukaa na kuzungumzia habari za mama yako. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Hebu focus na maisha. Achana na hivyo habari za mama mama mama. Unataka kunyonya? Mimi nikajua unaniita hapa labda tunajadili masuala ya biashara. Unakuja kuniambia habari za mama. Okay, ulitaka mimi nifanyeje? Kaamua mwenyewe kuondoka kwa wenda wazimu wake. Aliamua mwenyewe kuondoka kwa kuchoka na maisha yangu. Kwa hiyo ulitaka na mimi niondoke naye?
Baba, mi sipo huko kabisa yani. Sipo kwenye tofauti zenu. Mimi nataka kumwona mama yangu. Wewe si una wazazi wote wawili? Si una baba, si una mama? Hata mimi natamani kuwa na baba na mama. Nataka mama yangu niambie yuko wapi. Basi. Sitaki mambo mengine. Mambo ya biashara tutazungumza, lakini sasa hivi nahitaji kujua mama yangu yuko wapi.
Narudia tena Blai, wewe ni mtoto wa kiume. Sitaki tena kusikia makelele ya mama mama mama. Na kama utarudia tena kuniambia hizo habari za mama yako, humu ndani utaondoka.
Aha. Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini baba tambua, endapo kama hutoniambia mama yangu yuko wapi, mimi niko tayari kukuachia hata nyumba yako. Siko tayari kushare na wewe kitu chochote kile. Na nyumba yako mimi nitaondoka. Sawa tu.
Nashindwa kuelezea machungu yaliyo moyoni mwangu.
Kaka, sio kwamba napenda kufanya hii kazi. Najua ni kazi haramu. Lakini ningefanya nini mimi? Nafanya yote haya kwa sababu ya mama yangu. Mamangu ni mgonjwa sana, hajiwezi kwa lolote. Ni miaka 20 sasa imepita, mamangu yupo kitandani, hawezi hata kukaa hata kutembea.
Dawa anazotumia mama zina gharama sana. Nami niliona njia sahihi ya kujipatia hela kwa haraka ni hii. Kaka, mamangu ananitegemea kwa kila kitu, nilipe kodi, pia nimlipe daktari. Daktari kila mwisho wa mwezi anadai 500,000. Kaka, mimi ningefanya nini sasa?
Alinipa ahadi mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyoni mwake kote.